نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wasalatuhu wasalamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulul wafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu mtazamaji, tukiendelea na silsila ya historia ya Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha, ikiwa leo tumefika katika halaka ya 26, yani episode ya 26, tukiendelea kumzungumza Sayyidah Khadija ambaye kwamba unwani wake ni imani ya Waraqa na Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na kwa nini sisi kuchagua unwani kama hii ambayo kwamba tumeitaja ni kwa sababu twaona kwamba kuna mambo Waraqa alikuwa nayo na vile vile Sayyidah Khadija alikuwa nayo kabla hata ya Uislamu, ama mwanzo mwanzo wa Uislamu, imani ambayo kwamba yatutia shaka. Je, hawa walikuwa wanajua kitu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na ndio tukataka kuzungumzia episode kama hii. Waraqa bin Naufal alikuwa mwanachuoni muhimu sana na binamu wa Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na Waraqa alikuwa ni msomi aliyobobea wakati wa zama za ujahilia, yani kabla hata ya Uislamu. Yeye alikataa kuabudu masanamu na akawa mmoja wa Hanifia, yani mmoja wa watu waliofuata upweke wa Mola katika mila ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam. Alikuwa anajua Kihibrania na Kiaramaik na Kigreek, na alitumia ujuzi huo kutafsiri Injili na vitabu vya kale kwenda katika lugha ya Kiarabu. Alitembea vituo vikuu vya elimu na kidini kama Damascus na maeneo ya utawala wa Byzantine na Roma, yani Roma ya Mashariki, ili kutafuta maarifa ya kweli ya kidini. Waraqa bin Naufal anabaki kuwa kiunganishi muhimu kati ya vitabu vya zamani Torat na Injil na ujio wa Uislamu. Kuhusu msimamo wa wanazuoni na hatima ya Waraqa bin Naufal akhira, kuna makubaliano makubwa yanayotokana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa Waraqa alikufa kabla ya Uislamu kuanza kuenea kama dini yenye sheria kamili, akiwa na miaka 90 au 100 na akiwa kipofu, anachukuliwa kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Hapa kuna hoja kuu zinazounga mkono msimamo huo. Kwanza, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi kadha ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia hali ya Waraqa baada ya kifo chake ili kuondoa shaka kwa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba msitukane Waraqa bin Naufal, kwani hakika mimi nimemuona ana bustani moja au mbili peponi. Falamma tuwfiya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Waraqa alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema laqad raaitu alqassa fi ljannati alayhi thiyabu alhariri liannahu amana bi wa saddaqani, kwamba nimemuona huyo Waraqa akiwa yuko wapi? Yuko peponi, amevaa nguo ya hariri kwa sababu ameniamini mimi. Katika simulizi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Waraqa kwenye ndoto akiwa amevaa nguo nyeupe. Katika tafsiri ya ndoto za kinabii, nguo nyeupe huashiria usafi wa imani na hali nzuri akhera, tofauti na kama angekuwa mtu wa motoni. Imani yake, imani ya Waraqa ni imani ya Hanifia. Waraqa hakuwa mshirikina. Kabla ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanza, yeye alikuwa mmoja wa watu wachache mjini Makka walioitwa mahanifu. Alikataa kuabudu masanamu, alikataa mila potofu kama kula nyama iliyochinjwa kwa ajili ya miungu. Walikuwa kadhaa, si kwamba alikuwa ni yeye peke yake akifuata mambo kama haya, walikuwa kadhaa. Kuna na mwingine pia, ilikuwa kuna yeye, ilikuwa kuna Sayyidah Khadija na vile vile babake Sayyidina Said bin Zaid akijulikana kama Zaid bin Amr. Huyu pia ni katika watu ambaye kwamba Waliamua kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala mmoja peke yake kabla hata ya Uislamu. Alikuwa akifuata mafundisho ya asili ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam na Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam yasiyotiwa shaka. Hukmu ya wanazuoni kuhusiana na Waraqa ni kwamba wanazuoni wengi wa Kiislamu kama Ibn Hajar al-Asqalani wanamuainisha, wamemweka kando Waraqa kama sahaba, ingawa kuna mjadala wa kitaalamu kuhusu hilo. Sababu ya kuitwa sahaba ni kwa sababu alimuona Mtume salawatullahi wasalamu alaihi na akamwamini Mtume alipomwambia Mtume kwamba mimi nitakusaidia, na akafa akiwa juu ya imani hiyo ya kwamba atamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa alikufa kabla ya amri za kuswali na kufunga. Kitendo chake cha kusema kwamba nitakusaidia kwa msaada mkubwa kinatafsiriwa kama kiapo cha utii, yani beia, ambapo kwamba alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kipindi cha mpito. Pia kitu kingine ambacho kwamba chatuonesha kwamba huyu Waraqa ni katika watu wema ni kwa sababu ni mtu alikuwa katika kipindi cha mpito ambapo kwamba yaitwa fatra. Fatra ni kipindi baina ya mitume wawili, ambapo kwamba yasemekana baina ya mtume huyu mpaka mtume huyu, watu wanaokufa katikati pale huwa ni watu ambao kwamba wataingia peponi kwa sababu walikuwa hawajashurutishwa kufuata mtu yoyote. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuwaadhibu watu mpaka tuwatumie nani? Mitume. Kwa hivyo wengine wanamuona kama mtu aliyekuwa kwenye kipindi cha fatra, kipindi kati ya manabii wawili, lakini kwa sababu alifuata tauhid, upweke wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anastahili rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mukhtasar, Waraqa anatazamwa kama shujaa wa mapema aliyetoa ushuhuda wa kweli wakati ambao ulimwengu ulikuwa gizani. Alikufa akiwa na furaha ya kujua kuwa nabii aliyesubiriwa kwa muda mrefu amefanya nini? Nabii aliyosubiriwa kwa muda mrefu amefika kwa muda na tayari ameshafika na amemuona. Upande wa Sayyidah Khadija tutazungumza kwamba kushuka ya ayuhal mudaththir na ya ayuhal muzammili, ya ayuhal muzammilu mikononi mwake ndani ya nyumba yake ni katika dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpenda mwanamke huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia wewe ndiye wa kwanza na kulingania, akaamini hapo hapo bila kusita, ni katika dalili ya kuonesha kwamba huyu alikuwa na imani ambayo kwamba imejengeka kabla hata ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wenyewe wakakwambia she believed in him and everything that he said. Yani Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha ndiye wa kwanza kuswali na ndiye wa kwanza kutawadha pia. Na hapa twapata katika hadithi, waqad ruwiya anna Jibrila dhahara linnabi sallallahu alaihi wasallam awwala ma uhiya ilayhi fi ahsani suratin wa atyabi rahiyatin wa huwa bi'a'la makkata faqala ya Muhammad inna Allaha yuqri'uka salam. Sayyidina Jibril aliwahi kumkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura nzuri na amejipamba vizuri, akamwambia Muhammad, Mtume anakusalimia. Wayaqulu laka, anakuambia anta rasuli ila aljinni wal ins, wewe ni mtume wangu kwa majini na binadamu. Fad'uhum ila qawli la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, walingania hawa watu kwa kauli ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Thumma daraba ala al-ardi birijlihi, kisha Sayyidina Jibril akagonga katika ardhi na kwa kisigino chake. Fambaathat ainu ma'in, hapo ikatimbuka maji. Fatawaddaa minha Jibril alayhi wassalam, Sayyidina Jibril akatawadha na yale maji. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanzuru ilayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuangalia. Liyuriyahu kayfiyata at-tahuri, ili apate kumuonesha namna ya kujitayarisha lisala, kwa ajili ya kuswali. Thumma amarahu an yatawaddaa kama raahu, kisha Sayyidina Jibril akamwambia Mtume, sasa tawadha kama ulivyoona, na tawadha na akatawadha. Thumma qama Jibrilu yusalli mustaqbilan alka'bata, kisha Sayyidina Jibril akasimama akiswali akielekea wapi? Qibla. Thumma amarahu an yusalli ma'ahu fasalla rak'atayn. Sayyidina Jibril akamwamrisha Mtume wasali na yeye, wakasali rakaa mbili. Thumma urija bihi ila sama, kisha akapandishwa mpaka ila sama. Warajaa ila ahlihi fakana la yamurru bihajarin illa qala, akawa apiti katika jiwe lolote isipokuwa lile jiwe likimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya Rasulullah. Fasara hatta ata Khadijata fa akhbaraha, Mtume akamwendea Sayyida Khadija akampatia ile habari. Faghasha alaiha min alfarahi, Mtume Sayyida Khadija akapata furaha ya hali ya juu. Thumma akhadha biyadiha, kisha Mtume akamshika mkono. Hata ata biha Zamzama, akaenda naye mpaka katika kisima cha Zamzam. Fatawaddaa hatta yuriyaha, akatawadha ili amuoneshe Sayyida Khadija alwudu, Namna ya kutawadha. Thumma amaraha fatawaddaat, Sayyida Khadija naye pia akatawadha. Wasalla biha kama salla bihi, akamswalisha Sayyida Khadija kama Sayyidina Jibril alivyomswalisha yeye Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika mambo mengine ambayo kwamba imepokewa katika Imam Shihabuddin Al-Qastallani ambaye kwamba yeye anazungumza akisema kwamba kana awwalu man amana bihi wa saddaqa sadiqatan nisai Khadija, ilikuwa wa kwanza alomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamini kisawasawa ni Sayyida Khadija. Faqamat bi'abai sadiqiyati, na ndio akafika katika daraja za as-siddiqiyati al-kubra. Wa an Zuhri qal kanat Khadijatu awwala man amanat birrasul min an-nisa'i war-rijal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza alomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na upande wa wanaume na upande wa wanawake. Wa Nabii Rafi'i qal buniya nubia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa risala siku ya Jumatatu. Wasallat Khadija radhiyallahu ta'ala anha akhira yawm al-ithnain, na Sayyida Khadija akawa ameanza kusali tayari siku ya mwisho hii, wakati saa za mwisho ya hiyo hiyo siku ya nini, siku ya Jumatatu. Waqala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq naye amezungumza akasema, kanat Khadijatu bint Khuwailid awwal man amana billahi wa rasulihi wa sadaqa bi Muhammadin fima jaa bihi, ndio wa kwanza alomwamini Mungu na mtume na akamsadikisha kwa yale yote alokuja nayo. Na akamsaidia Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha katika akamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mengi ambayo kwamba Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alikuwa akitaka usaidizi. Haya yote ikiwa yatajulisha kitu, yajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba alimsikiza mume wake na akifuata kila kitu. Hata yule mmoja ambaye kwamba alipokuja sehemu za Mina kule akaona kuna mtu imefika time fulani ya sala, akatoka akaangalia jua, kisha akarudi ndani akatawadha akaswali. Na wakati akiswali akawa yeye anaswali yeye, kuna na mwanamke na kijana. Yule mtu alipoona namna wanavyoswali akawa amestaajabu kwamba hii ni swala gani, swala ya aina gani hii, ama ni ibada ya aina gani? Kwa sababu ni watu hawajazoea masala ya ibada ya nini, ibada hii ya swala ambayo kwamba sisi tuiswali mpaka leo. Akatoka akamwendea Abbas bin Abdul Muttalib ambaye kwamba ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, nimeona mtu akifanya hivi na hivi na hivi, kisha kuna mwanamke ameswali na yeye, kuna na kijana ametoka. Ndio Abbas bin Abdul Muttalib akamwambia, dhaka Muhammad, huyo ni Muhammad ibn Ain, ambaye kama ni mtoto wa ndugu yangu, ibn akhi, mtoto wa ndugu yangu, na mwanamke alosali ni mraatahu, ni mke wa Muhammad, na mtoto alosali pia ni kazini yangu, yani mtoto wa ndugu yangu mkubwa ambaye kama ni Abu Talib. Na hapa ndio tuwaona kwamba katika watu wa kwanza walosali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika wanawake ni Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha, na katika vijana ama watoto ni Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Hapa mwisho tukimaliza ni kuonesha kwamba hawa wawili imani yao, yani Sayyida Khadija na Waraqa bin Naufal, yaonesha kwamba walikuwa kama nyota zilizoangaza kabla ya jua, yani kabla hata ya Uislamu kuchomoza, wao tayari walikuwa ni nyota ambayo kwamba imeangaza. Na hii hata sisi katika mila zetu za Afrika ilikuwa kuna watu ambao kwamba wakikuwa guided na zile mila za Kiafrika, na hata dini ilipokuja wakawa ni rahisi kuadapt dini ambayo kwamba imekuja. Inshallah mpaka hapa iwe tutakoma katika episode hii ambayo kwamba tumeieleza. Katika episode inayofuata, episode ya 28 itakuwa 27 itakuwa tukieleza msaada wa Sayyida Khadija na uvumilivu wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة، فعسى